Na kama hutopata maumivu, basi utaendelea kuyavaa wakati wowote.
Sawa mama.
Muuza maiti, muuza maiti, oh muzo, muuza maiti, muuza maiti, oh muzo.
Na nimekuja na 200,000 tu. Sasa basi, naomba hiyo 400,000 nitumie mimi ili nikamilishe hili swala huko. Nitakaporudi huko Dar es Salaam nitajua napambana vipi ili nirudishe hiyo 400,000 pale pale.
Mume wangu, hii 400,000 siwezi kutoa. Yaani umeniambia kabisa masuala yako kwa mganga unataka 200,000 nimekupa. Bado unataka tena hii hela kodi. Na hivi ninavyokuambia baba mwenye nyumba yupo nje, anataka hela yake. Na ndo naenda kumpa. Siwezi kutoa hii hela.
Basi basi basi, inatosha. Inatosha mke wangu.
Wewe ni nani?
Bado nimependa sana.
Mama. Mama. Mama.
Mtaalamu. Mtaalamu. Sasa iko hivi. Nimejaribu kuongea na mke wangu ili nitumie kiasi kilichobakia kule nyumbani niongezee itimie ile idadi, lakini amenikatalia kunitumia. Na nilichokifikiria mimi, kwa kuwa nina shida, niende tu kule nikaongee nao, kwa hiyo 200,000 waweze kunisaidia kukipata hicho kiwango.
Unasema?
Mbona umestuka?
Kwanza na wewe umestuka.
Mimi nimestuka baada ya kukuona wewe umestuka.
Sawa. Mimi nikuombea kwa Mwenyezi Mungu kama unakwenda, kwa sababu wale sio kina wajiga hawachekagi na adui. Yaani wale kulima njegele kula njegele. Kwa hiyo kama unakwenda nenda.
Ona binadamu wao, binadamu. Binadamu ndo muwa binadamu. Wengine kisa pesa wanafanya mambo ya haramu.
Pole sana mdogo wangu. Mimi msiba nimeusikia na nimepata habari zake, ila mimi nilitoka. Nilienda huko baweni kidogo na mambo yangu nimeenda kuweka sawa. Ila simbizika salama.
Nashukuru sana, lakini pia nashukuru Mungu tumezika salama na tumemaliza salama. Lakini hapa nilipo naelekea makaburini kufuata chepe. Maana unajua mimi pale katika familia mimi ndo mdogo. Kwa hiyo nalazimika mimi ndo niende nikafuate hiyo chepe.
Yaani mmesahau chepe? Sawa, mimi nitakuja katika hitima, wewe nenda tukalichukue. Hamna shida. Mimi katika hitima na kuahidi nitakuwepo bega kwa bega na wewe.
Kaka, huu ni msiba. Unaanza kuzungumzia mambo ya 40 kweli? Naomba unisaidie ndugu yako. Tuongozane kwa pamoja maana kule ni mbali alafu mimi naogopa sana.
Yaani hapo umesimamia malengo katika uoga hapo. Kumbe joga wewe. Sawa, tafanyeje na ukubwa jalala. Na sisi tunaishi best family. Maana lenu letu, letu letu. Twende. Mimi mzalamu usione na kusema sana. Twende.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Kuna watu we wanauza watu we, kuna watu we wameuza utu, Wamesahau kama duniani tumekuja kutembea, wamesahau kama hii dunia tunapita tu.
Ai ai. Yaani kila siku bosi ananifundisha jinsi ya kutua. Hichi kichwa kigumu hiki. Mpaka siku nivunje kiona. Kiatu changu. Dadi.
Mwakanyaga. Jamani, naenda joga eh. Vipi?
Marehemu tulimzika hapa na kaburi lake ndio hili.
We, mlimzika hapa?
Ndiyo, inaonyesha fika kabisa kuna mtu amefukua, lakini nashindwa kujua ni nani.
Jamaa yangu. Tukae silencer, tukae kwa makini. Tatizo hili.
Ambishpuri. Wenye mti huu una uchonga chonga hivi kama mshale umechongoka chini huku. Huu wa kazi gani?
Huu kwa ajili ya wanafiki. Mtu yoyote ambaye atakayekuwa anatufuatilia sisi nikaja nikamgundua, basi huu unamuhusu. Haujalishi utamfikia wapi katika mwili wake. Ukimfikia kwenye nyonyo sawa, ukimfikia kwenye makalio sawa, ukimfikia kifuani, mgongoni, yeye sasa kwa unafiki wake. Tumeelewa vizuri? Hapa tunapoishi kila sehemu nimeweka kinga na ngao. Hakuna serikali yoyote inayojua hapa. Hakuna serikali yoyote itakayefika maeneo haya. Na ndiyo maana muda mwingi huwa naandaa silaha kwa ajili ya kinga. Unajua kitu ambacho ukifahamu Saksena, mimi nafanya hii kwa uchungu sana. Baba yangu yuko ndani humo, ana nguvu, lakini kuna mbuzi huyu ambaye tumemfungia chumba cha mwisho, Mzee Msati. Ndio sababu ya yote haya. Na najua Mzee Msati sio mtu mdogo, lakini pia ana kizazi. Ndio maana nikakutuma uende kwenye kizazi chake, kama unakumbuka. Kwa hiyo lazima nijiandae na hii mishale, kwa sababu baba yangu alishindwa nguvu za Mzee Msati, na damu wenyewe wanasema Waswahili, maji hufuata mkondo, lakini wanasema damu hufuata sehemu inayotiririka. Inawezekana mwanawe akataka kufanya baya kwangu, ndiyo maana najikinga, kwa sababu kabla ya ugonjwa wa babangu alishawahi kunihadisia. Mzee, umeniambia nisiende kokote kwa sababu una mazungumzo na mie, na nimekaa nikanasubiria hayo mazungumzo. Cha ajabu mwenzangu, nakukuta unatoka ndani na kuondoka. Haya, unakwenda wapi sasa?
Ni kweli unachokizungumza. Nina mengi sana kukuzungumza kwa sababu ndio kijana wangu wa pekee. Na jambo lenyewe si lingine, nataka kukupa urithi kabla sijafa. Japokuwa kifo hakadiriwi mtu, lakini siku zote wazee ndio tunaonekana kwamba wepesi wa kufa. Nadhani utakuwa umenielewa.
Ulisi? Ulisi gani huo mzee? Yaani ulisi wa mashamba, nyumba, au ulisi gani unaozungumzia hapo? Unataka kunigea mimi babangu?
Haraka haraka haina baraka. Hii ndiyo ilipelekea Kobe kutembea na nyumba yake mpaka dakika sasa. Nitakueleza.
Sawa.
Dunia oh dunia oh, dunia tambara bovu. Dunia oh dunia imejawa uovu. Hii dunia sio mbaya, ila walimwengu ndio wabaya.
Haraka haraka ilimfanya Kobe kutembea na jumba lake. Kobe mwenyewe alikuwa na shobo huyo.
Mzee Majengo, wazungu wanasema bad day, maana yake Kiswahili siku mbaya, lakini Wachina wanasema shingu fura shing shing jiche. Hiyo siku ni mbaya sana. Anake mzee, siku yangu ya leo ni mbaya. Kuna mwanamke mimi anakaa kule, nampenda kuliko chochote, lakini leo amenijibu dharau akiwa na mwanaume wake, kisha akasema kuwa hanihitaji na nikae mbali na maisha yake. Sina ujanja mwingine mzee, kwa sababu nampenda na uliniambia nikipata shida yoyote mtu wa kwanza kuja kukwambia ni wewe kabla sijafanya tukio baya. Manake hasira yangu naweza nikamtia visu vya kifua yule mwanamume ambaye anamchukua mpenzi wangu.
Swala lako ni zuri sana na wala halina matatizo yoyote. Unamtaka utampata, tena kwa nafasi nzuri tu. Lakini tambua, mimi kuna jambo linanisibu katika moyo wangu, na jambo linanikera, linaniumiza kichwa vibaya kupita maelezo.
Jambo gani hilo baba? Na hilo jambo mimi ndio nimelisababisha au?
La, hapana, ila linakuhusu. Kukuhusu kwake tu ni kwamba nahitaji nikufanyie kinga moja mzuri sana, usije ukapoteza maisha ili hali ukiwa bado mdogo. Japo ufikie umri wangu au kunipita mimi itapendeza zaidi sana katika hii dunia kulikoni ukiaga maisha ukiwa bado mdogo.
Mzee, mbona kufa kufa tena? Unamaanisha nini? Mimi sikuelewi hapo.
Nitakufahamisha kiundani zaidi sana, lakini kwanza nataka nilimalize hili suala linalokutibua wewe moyo wako. Huyo tegemea wazi umempata muda si mrefu.
Mzee, wewe ndio uliyenilea. Wewe ndio uliyesababisha mpaka mama kupata ujauzito. Mama badala ya kufariki umenilea kwa shida, shule umenipeleka wewe. Unanielekeza ili baya ili zuri. Kwa nini nikatae maneno yako ikiwa nimekuwa na maneno yako? Mimi niko tayari.
Dhati ya moyo wako?
Kwa dhati nitakufuata kile utakachoniambia, lakini nisaidie tu nimpate Wambone.
Safi sana. Tulia. Asikusumbue mtu katika dunia hii wakati mimi bado niko hai. Kuna dawa nitakupa, haikopeshi, haicheleweshi, haiadhimishi. Lakini libaki moyoni mwako, kuwa makini. Sio kila anayekuchekea eti anakupenda.
Sio kila anayekuchekea ukajua anakupenda. Wengine hawajapiga mswaki wanataka harufu itoke ya mdomoni. Ndio tafsiri ya wahenga. Maneno yake muda mwingine unatakiwa uyawaze mara mbili mbili, sio mara moja. Anaongea sana misali mesali mzee wangu.
Let's go.
Mzee, mbona sielewi? Tunakukuta umeanguka pale na nilikuacha ukiwa mzima kabisa. Shida nini?
Mwanangu chumvi nyingi. Nataka kujua kwanza kabla ya yote, huyu nani yule kuja naye hapa? Maana macho yenyewe ya kiza.
Huyu anaitwa Wambone. Imefanya kazi.
Sasa tafadhali nakuomba nisikilize. Kuna kitu mimi kimenisibu. Sawa. Na hiki kitu ndio maana nikakwambia nataka nikufanyie vitu mwanangu, kae vizuri katika hii dunia. Vita ya wazee baba. Nataka nikukabidhi mkoba wangu mzima mzima, kila kitu kiko humu. Mimi sasa hivi nguvu zimeshanisha. Sina hata nitakachokishika kikawa na baraka tena. Hivyo vitu havipo. Naangalia hatima tu basi, mchezo umeisha. Unanielewa baba? Usisikitike mtoto wa kiume wewe. Na kama utafanikiwa katika vita hii, kuna mtu mmoja nampenda sana kati ya watu ninaowapenda, ni mtu hatari sana, anakuwa huku anacheka. Carlos. Nataka nikubadilishe jina kutoka chumvi nyingi mpaka kuwa wewe Carlos.
Mzee, huyo Karosi mimi namfahamu fika. Karosi ni kubwa la maadui ambao ukimwangalia sana kama sio riziki. Laini laini. Sasa yule mimi simtaki bwana. Wewe tafuta jina lingine kidogo kwa sababu mimi nina roho ngumu baba, mwenyewe unanijua. Wewe ndo unaniambiaga tu nisigombane na watu, lakini unajua roho yangu. Mimi sina roho hiyo.
Basi tusigombane bwana. Wewe ndo mwenzangu mimi, namaanisha ndio mtoto wangu wa kiume, utakuwa mlishpuli.
Chuki roho mbaya, sura zao hazina haya. Ona binadamu, oh, binadamu, binadamu ndo wa binadamu. Wengine kisa pesa wanafanya mambo ya haramu, wengine kisa tamaa ya moyo wanamwaga damu. Ah. Kuna watu wanauza watu kuna watu wameusahau tu, wamesahau kama duniani tumekuja kutembea, wamesahau kama hii dunia tunapita tu. Sasa kwa nini unamsema mwenzako mambo mabaya mabaya? Kwa nini? Sasa kwa nini umwamini?